Jamani, tarehe 19 tuna mchezo na mahasimu wetu tuseme, lakini naomba mfahamu kwamba hii mechi ni zaidi ya mechi. Hii mechi ni zaidi ya mechi, kama more extra, yani sio more tu, more extra. Kila mmoja wetu, kila mmoja wenu, wote kwa umoja wetu, kila mtu kwa nafasi yake apambane, ahakikishe Simba inashinda. Kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Kama utasali, kama utafanya hiki, utafanya hiki, usipige simu ofisini ukatuuliza jamani, mmefanya nini? Hii mechi ya kila mtu. Ahmed jana alipokuwa anazungumza kule wapi kule Gongo la Mombo ya ndege, alisema hizi mechi zingine zingine hizi zingine zingine hizi ni mali ya management, mali ya bodi na nani mwingine, management na bodi na wachezaji. Hii sasa ni kwa sababu ni extra, ni pamoja na nyinyi, yaani management pamoja na nyinyi. Kwa hiyo asipige mtu simu akauliza jamani, mmefanya nini? Semeni tumefanya nini, yaani sisi pamoja na wewe. Hii mechi sio ya kitoto, ni zaidi ya mechi. Simba, mwenyekiti, nisiwachoshe kwa mambo mengi ya kuzungumzwa, nisisitize tu kwamba umoja ni nguvu. Simba ilipozaliwa ilizaliwa kwa maana tulikuwa na viongozi wetu na wale jamaa, tukatengana. Actually tulitengana, na sisi tulitengana kwa sababu ambazo watu wanazunguka hawazisemi hizo sababu, hawazisemi hizo sababu, lakini hizo sababu leo ukizipeleka FIFA atafungwa mtu. Hizo sababu ukipeleka FIFA atafungwa mtu. Sisi tukawaambia kwa mipango hiyo hapana, kaeni na mipango yenu, sisi tunakwenda zetu, na ikaanzishwa timu yetu ambayo narudia tena mpaka leo wanaosema kwamba wao wakubwa walianza kuzaliwa, lakini tulikuwa wamoja, hawasemi nini tulikuwa wamoja na nini tulikuwa tulitengana. Kwa hiyo na hiyo sababu leo ikisema atapelekwa mtu FIFA na atafungwa, hatuhitaji kufanya hivyo. Nimalizie kusema kwamba Simba ndio timu ambayo imebeba rekodi nyingi za Afrika Mashariki na Afrika. Kama nilivyowaambia, mwaka 74 tumefika nusu fainali na huu ni mwaka wa 50. Lakini ikumbukwe ile fainali watu waliokuwa wanalumbana nini, Simba ilishafika na tulicheza na Mehalla Al-Kubra tukafungwa goli 2, lakini tulifika fainali. Ikumbukwe huko nyuma kulikuwepo na kikombe cha Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio inaongoza, ilichukua mara nyingi kuliko mtu mwingine yoyote. Achana na mambo ya ligi ya nyumbani, Simba imechukua mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Hapo sijawataja Simba Queen, sijawataja Simba Queen ambao wamenyakua ubingwa mara nyingi kuliko timu yoyote, na tunapambana mwaka huu, timu mnaiona, tunapambana katika kuiletea mafanikio Simba, Simba Queen under 20 wakubwa na kutuletea mafanikio sisi sote. Naomba niishie hapo na niwashukuru wote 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 kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi, kwa niaba ya mwenyekiti wa Simba Sports Club, bodi yake na management yangu yote, na management nikisema yangu maanake na mimi nimo humo, nawatakia kila laheri na niseme niko tayari sasa kugawa kadi kwa wale ambao kugawa kadi kwa wale waliotayarishwa.